Muchiri ambaye ni mshukiwa mkuu katika mauaji ya mfanyabiashara Susan Wanjiru Karuku yaliyofanyika saa 9 usiku wa tarehe 26 mwezi huu wa Desemba katika mtaa wa Kabati mjini Naivasha amefikishwa katika mahakama ya Naivasha huku polisi wakiomba muda zaidi kukamilisha uchunguzi. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru na uketo wa taarifa hii.
Anthony Muchiri.
Mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya Naivasha Abdi Kadir Lorot, Anthony Muchiri alikabiliwa na shtaka la mauaji aliyekuwa mpenzi wake kwenye nyumba aliyekuwa akakodeshwa na mwenda zake.
A person by the name Anthony Muchiri reported that they have a domestic quarrel with a lady named Susan Njeri Karuku. After the fight, he came to the station and reported that the lady has died.
Duncan Owang ambaye ni afisa mpelelezi katika kesi hii akiomba mahakama muda wa siku 14 kukamilisha uchunguzi wake ikiwemo tathmini ya ubongo wa mshukiwa pamoja na mashahidi zaidi.
Today I would like the court to grant me 14 days in order to continue with my investigations.
What investigation is remaining?
We are going for mental assessment and some witnesses have not recorded their statements.
Hakimu Lorot akieleza kuwa uzito wa kesi hiyo uko kwenye himaya ya jaji wa mahakama hiyo ambapo watarejea kazini kutoka likizoni baada ya tarehe 21 mwezi Januari mwaka 2026.
The reality is this: your plea will not be taken unless it is before a judge. Judges will resume most likely from 14th. Huh? Yeah, so yours has just been taken over. I would not have given them those days, eh? But I know that the judge who will take plea will not be here until 21st, around 21st January. And only the judge can place, if at all they intend to charge you with murder, then the judge will only be here around that time.
Aidha, Hakimu Lorot ametoa amri ya Anthony kusalia rumande kwenye kituo cha polisi cha Naivasha hadi tarehe 14 mwezi Januari ambapo kesi hii itarejelewa.
So let's mention on 14th January. Where do you want the suspect held?
Naivasha Police Station.
Willy Dennis Njiru, TV47.